Amen. She's a good sister. Amen. Second Kings, Wafalme wa Pili 4:8.
4:8. This woman is not given a name.
Huyu mwanamke hana jina.
So we can call her Mwikali from Kimana.
Tunaweza muita hiyo jina ya Mwikali.
Ama tumuite Kamene. Hapa kuna Kamene, I hope there isn't. Na kama huko ni sawa.
Tunamuita sasa Kamene.
This woman, she had waited for God for a child.
Huyu mwanamke alingojea Mungu kwa mtoto.
And she prayed all types of prayers.
Aliomba maombi yote.
She gave all types of seed.
Alitoa mbegu zote.
She went to all prayer centers.
Alipanda mpaka huko milimani.
And this woman loved the Lord.
Na huyu mwanamke alimpenda Mungu.
Can I prove it?
Nikuambie,
When she heard that Elisha was passing by her home,
aliposikia Elisha anapita, alisema
she said, this is a man of God.
huyu ni mtu wa Mungu, nastahili kumkaribisha.
I have to welcome him. Please come and eat.
Kuja ukule, kuja ukule.
Come and eat. And then after that, she said he will not only be eating, he will be sleeping here.
Na baada ya hapo, na hata kuwa kila tu atalala huko huko.
She built for him a house.
Akamjengea kanyumba.
This was a woman of God.
Huyu mwanamke alikuwa wa Mungu.
Can you imagine? If you were to build for Pastor Luka a house, how will that house look like?
Hebu fikiria ukijengea baba nyumba, ako kanyumba katakaa aje?
If he is eating from your house, makuku ngapi itaenda kila wiki when he is there?
Na kama anakula kwako, majogoo mangapi atapotea?
This was a woman of God.
Alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa mtumishi.
She was a servant. But when she is serving, there is something in her heart.
Akiendelea kutumika, kuna kitu ndani ya moyo.
She has prayed for a baby, but she has not received.
Aliomba mtoto, hakuwa amepokea.
And let me tell you one thing.
Sikia, Biblia inasema
The Bible says, Elisha calls her
Elisha akaita huyo jamaa akamuuliza, umekuwa mwema kwetu, umetutumikia, unataka nini kwa Mungu?
and asked her, you have been kind to us. You have served us. What do you want from God? This woman says, Hapana, I do not want anything.
Mwanamke akasema, no, sitaki kitu, sitaki.
I don't. She had prayed.
Alikuwa ameomba, ameambia Mungu,
She had said to God, I will never pray again.
sitaomba tena,
I don't think you have plans of giving me a baby.
hauna mpango wa kunipa mtoto Mungu.
However, even if you have not given me, I will serve you.
Hivyo hata kama hutanipa nitakutumikia.
Even if you have not granted the desires of my heart, I will still love you.
Hata kama hukunipa huyo mtoto, moyo wangu na shauku, nitakupenda tu.
I will go for crusade.
Nitaenda crusade hata kama hujanipa haja ya moyo wangu.
Even if you have not granted the desires of my heart, I will go for prayers.
Nitaenda maombi, nitaenda maombi hata kama hujanipa
I will not miss them. Even if you have not granted the desires of my heart.
haja ya moyo wangu.
Hallelujah.
Amen.
This woman is saying, I have not been given.
Huyu mwanamke anasema sijapewa, ndio natembea kwa aibu, nimekuwa na mzigo.
I am walking in shame. I am being called a barren. Can I tell you something?
Yes.
When Elisha is asking the woman,
Wakati Elisha anauliza mwanamke, unataka nini?
what do you want? The woman is like, I don't want.
Mwanamke anasema sitaki, nilishaomba, sikupewa, sitaki kuomba tena, niko sawa.
I prayed. I was not given. I don't want to pray again. I am okay. Gehazi, a servant of Elisha, anarudisha mdomo, anasema, this woman is barren.
Gehazi mtumishi wa Elisha, huyu mwanamke ni tasa, hana mtoto, alafu anaongeza ingine, na mzee ni mzee.
She doesn't have a son. Alafu anaongeza ingine mbaya zaidi. And the husband is old. Sasa hapo kwa nini alisema hivyo? Kwa nini aliongeza mambo ya mzee sasa?
Mzee ni mzee.
Sasa hiyo maneno ni watu wengine wanakuwa na kiherehere sana. Sasa anasema huyu mama hana mtoto.
Umbea. Hiyo iko sawa.
Aha, sasa hapa kwingine, and the husband is old.
Na mzee ni mzee.
Bwana Yesu asifiwe. I came with your message today.
Amekuja na ujumbe leo.
I wish this woman had revelation
Labda huyu mwanamke angekuwa na ufunuo
that the appointed time of God
wakati wa Mungu
for bringing her blessings had arrived.
Habakuki anasema maombi yanaweza chelewa.
Oh, answers to your prayers may tarry, but it will come to pass at the very appointed time of God.
Mambo ya maombi yanaweza chelewa, lakini yatakuja kutimia kwa wakati uliokubalika.
Amen.
Amen.
Don't be discouraged.
Usivunjike moyo.
You have prayed for your son.
Umeombea mtoto wako, umemwombea.
You prayed for him when you noted he was smoking cigarettes.
Wakati ulichunguza ukajua anavuta sigara, ukamwombea, hakuna kitu kilibadilika.
You prayed for him. Nothing changed. You noted he is smoking bangi.
Ukakuta anavuta bangi, ukaenda kwa Mungu, hakuna kilichotokea.
You went to God. Nothing changed. You are not the first one.
Wewe si wa kwanza.
There are Mary and a mother.
Kuna wamama wanaita Yesu, wanamwambia Yesu, kuja Yesu, kuja leo.
They are inviting Jesus and they are telling him, please come. Come today. Usitumane.
Yes.
Just come. And Jesus is like, hapana.
Kuja.
I am waiting for the appointed.
Time. Yesu anakuja wakati uliokubalika.
Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
They prayed. By the way, they were lovers of Jesus.
Walikuwa wapenzi wa Yesu.
During the ministry of Jesus, when the brothers of Jesus refused to accept the ministry,
Wakati wa huduma ya Yesu, wakati ndugu za Yesu walikataa huduma,
it is Martha and Mary and Lazarus
ni Martha, Mary na Lazaro
who welcomed Jesus.
walimkaribisha Yesu.
They cooked for him many chapatis.
Walimpikia machapo mengi
Maggi. Kabisa, asante. Then these people, they accepted Jesus.
na walimpokea Yesu.
Do you remember in John 11 verse 2,
Yohana 11 mstari wa 2.
the Bible says that this is the same Mary who anointed Jesus' feet.
Biblia inasema huyu ndio Mary aliyempaka Yesu mafuta.
Wewe hauelewi.
Ehe. Unaelewa?
Unajua hiyo mafuta,
Unajua hiyo mafuta
it was a whole year salary.
ilikuwa mshahara ya mtu wa mjengo.
Haikuwa ile mtu wa mjengo. Nani kuna calculator? Kwani tunafikiria tulienda wapi?
Chukueni calculator.
Sijui nimalizie hapa, lakini tufanye hiyo mtu wa mjengo.
Chukueni calculator.
Who is having a calculator?
Huyu hapa.
Haya brother, chukua 700 times 365, is it?
Endeleeni nyinyi wawili. Yes.
Ni pesa ngapi? Kai, hebu toka ongea na mic.
Ongea na sauti.
Ongea tusikie.
255,500 shilling.
Hiyo mafuta sasa
Hiyo mafuta, it was an imported perfume.
ilikuwa imeletwa.
These people were servants of God.
Hao watu walikuwa watumishi wa Mungu, na inathibitisha walimpenda Mungu.
It is evident they love the Lord. She comes with her oil and breaks the alabaster, and she anoints the feet of Jesus.
Anakuja na hiyo mafuta yake, anavuja hiyo kikwete na anapaka Yesu miguu, anaita Yesu.
But she calls Jesus, and Jesus does not come.
Yesu hakuji,
Hata mimi ningekasirika sana.
si ndio?
I would be very angry. Do you know what?
Unajua kwa nini?
When Jesus arrived, they heard that he is in Kimana.
Wakati Yesu alikuja, alijua ako hapa Kimana.
Mary did not go to him.
Mary hakuenda hapo, alikuwa ashakasirika, alikuwa amekasirika kama wewe.
She was angry like you. But Martha goes to meet Jesus.
Lakini Martha anaenda kumkuta Yesu,
But she starts complaining.
anaanza kulalamika, anaambia Yesu, nilikuita, nilikutumana, kama ungekuja Lazaro angekufa.
She tells Jesus, I called you. I sent for you. If you came, my brother would be living. And Jesus looks at her and says, I did not come because my coming, the appointed time had not come.
Yesu anamwangalia. Yesu anamwambia sikuja kwa sababu kuja kwangu wakati wangu haukuwa huo.
Because my coming had a purpose.
Makuja kwangu kulikuwa na sababu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya!
Mother looks at Jesus
Mama anamwangalia Yesu, anaambia Yesu, hukuja, lakini sasa hey!
and tells Jesus, you did not come, but even now, hapa kuna contradiction. You did not come then,
Haukuja Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Hey, he did not come 4 years ago.
Hakuja miaka 4 iliyopita.
But even when he is late, he is still on time.
Lakini hata kama amechelewa, ako katika wakati.
We are waiting for something.
Tunangojea kitu.
The appointed time of God.
Wakati wa Mungu.
Hallelujah.
Amen. Uh-huh.
Wamekuangalia and then they are wondering, how do you serve now?
Wanashindwa unatumikaje na hiyo mashida uko naye?
Very good.
Uh-huh.
Unaongeza vizuri.
Eh.
They look at you and they wonder, have you been bewitched?
Kwani ulilogwa?
What is wrong with you?
Una shida gani?
But I came to tell you, when you prayed, when you prayed, when you prayed, Jehovah heard.
Umekuja kuambiwa wakati uliomba, wakati uliomba, wakati uliomba, Mungu alisikia.
When you prayed, Jehovah heard.
Wakati uliomba, Mungu alisikia.
What he is waiting for, it is the appointed.
Anangojea. Haleluya, wakati uliokubalika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, he is waiting. Ati nini?
Wakati ulio
He is waiting for the appointed time.
anangojea.
Your things are not beautiful as we talk.
Mambo yako si mazuri vile tunaongea, lakini Biblia
But the Bible says in the book of Ecclesiastes, at his appointed time, he will make all things beautiful.
inasema katika Mhubiri, kwa wakati wake atafanya mambo yote yawe marembo marembo, wakati wake uliokubalika.
At the appointed time of God. Ah, my sister, do not give up.
Usichoke dada yangu, anakuambia
I came to tell you, do not give up on God.
usichoke na Mungu.
He is very faithful and he is very careful with his reputation.
Aiwe ni mwaminifu na anajali sana reputation yake. Hapo endelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There are several things that even if you push Pastor Lucas, he will not do.
Kuna vitu hata usukume Luka hawezi fanya,
Because he is careful with his name.
anachunga jina.
Yeah.
Yeah.
Even our God, he is very careful with his reputation.
Hata Mungu huwa anachunga sifa ya jina lake, reputation.
Sasa wewe ukufe maskini hivyo.
Na huwezi kufa ukiwa maskini hivyo.
Alafu sasa itasemekana aje mambo yake? What will people say about him?
Watu watasemaje kumuhusu na uko maskini hivyo?
He is careful about his reputation.
Anajali jina yake sana.
The Kamene of Shunem,
Kamene wa Shunemu
she's been told, woman, I know you have prayed.
anaambiwa, mwanamke, najua umeomba, najua umefunga, najua umesali,
I know you have fasted. I know you have served. I know you have waited on God until you stopped waiting.
najua umemngoja Bwana mpaka umeacha kumngoja.
But I came to tell you, restore your hope.
Nimekuja kukuambia, rudisha matumaini, rudisha matumaini,
Restore your hope. For the appointed time of God has come upon your life.
maana wakati wa Mungu umekuja juu yako.
Ah, your husband is old, but Jehovah, he is able to break every form of protocol.
Na mzee, hata kama ni mzee, hey! Haleluya! Hii inatafsiriwaje? Hata kama mzee ni amezeeka, Mungu anaweza rudisha kila kitu kikawa sawa.
Yeah.
Piga makofi na wewe. Ai. Amen. Ndio.
Wanaenda wako hapo wanaambiwa, unajua watu wanazaa wakiwa 35 to 40. I came to tell you, at the appointed time of God, he will make all things beautiful.
Wakati wa Mungu atafanya kila kitu kiwe kirembo.
He did not come yesterday, but he is coming.
Sio jana. Anakuja.
Unajua kama angekuja wakati Lazaro alikuwa kwa kaburi siku ya kwanza, everybody would be saying, ah, huyo ni sababu tulipatia Panadol.
Kila mtu angesema ni Panadol.
Huyo ni Panadol. Msimention nguvu za Mungu hapo. Ah, it is not about God.
Sio hiyo.
Ah, sisi msituletee. But Jesus hata alisema, this guy is sick and this guy will die.
Yesu alisema huyu mzee ni mgonjwa na huyu mzee atakufa,
But the whole situation is having a purpose.
lakini haya mambo yote ni kwa sababu
God intends that in that land his name be glorified.
katika huo mji ili jina lake litukuzwe.
And for that reason, I will delay today.
Na kwa sababu hiyo akachelewa leo, hakuja kesho, hakuja kesho kutwa, lakini wakati amezoa,
I will not go tomorrow. I will not go the other day. But when he is rotting, oh,
Na kila mtu atakuja.
Yeah, because the appointed time of God,
Kwa sababu wakati wa Mungu
it cannot be stopped by anyone.
haiwezi zuilika na kitu chochote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Stop, don't stop serving.
Usiache kutumikia Mungu.
Don't stop praying.
Usiache kuomba.
Go back to those prayers.
Rudi kwa maombi.
There are people who are praying for richness.
Kuna watu waliomba utajiri na wakaacha.
And then they stopped. I came to tell you, it is only a matter of the appointed time.
Tunakuja kusema ni wakati wa Mungu tu tunangojea,
Everything is possible.
kila kitu kitakuwa sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
I came to tell you,
Nimekuja kusema,
I know you have not been happy,
anajua hauko na furaha, haufurahii, unaenda mbele za Bwana, unaenda na maombi tofauti,
but rejoice and go before God with another prayer, with another prayer of thanksgiving.
maombi ya kushukuru.
Go and tell God, I miss to see thy appointed time.
Enda waambie Mungu, nasubiria kuona wakati uliokubalika na kuabudu, kwa sababu ninajua kwa wakati uliokubalika unakuja, unakuja.
I worship you because I know at the appointed time you are coming.
Haleluya.
Amen. Joseph is in the prison.
Jamani, Yosefu ako gerezani anaomba.
This guy is praying hard. Yeah. This guy was a righteous man.
Huyu mtu alikuwa mtumishi wa Mungu.
Even sometimes he's complaining.
Hata saa ingine analalamika,
He's saying, I do not know how I ended up in prison.
mimi sijui nimeingiaje gerezani, niko mtakatifu.
I am innocent. But look at him.
Angalia Yusufu, anapenda Mungu, ni mtumishi wa Mungu,
He loves the Lord. He is a servant of God. By the way, he got into prison because of God.
lakini vile aliingia gerezani kwa sababu ya Mungu, si ndio?
Afadhali tuongee ukweli. Si ndio? Anaambiwa kuja ndugu.
Ndugu, kaa, kuja ulale,
Come, sleep with me. I will give you money.
nitakupea pesa.
He says, no, I have a relationship with God.
Sitaki, natunza mahusiano na Mungu.
The following day anaambiwa, kuja, come and sleep with me. And then he says, no, I have a relationship with God.
Anasema no, natunza uhusiano wangu na Mungu.
If he slept with that woman, he would not be in the prison.
Angelala na ule mwanamke angeingia kwa nini?
Therefore, he is in the prison because of God.
Kwa hivyo ako kwa prison kwa sababu ya Mungu.
But for 1 year, he is in prison.
Lakini kwa mwaka mmoja ako jela, watu wanakuja na wanamwacha.
People come and leave him. Haijaandikwa, lakini maybe he was there for life.
Kabisa.
How can you do that?
Unawezaje tenda dhambi kama hiyo?
You are queen. Oh, yeah.
Kukugusa mke wa Mudavadi ama mke wa Kindiki.
Alikuwa amehukumiwa condemn. Akae huko.
Akae huko.
Lakini Mungu ni nani?
God is God.
Hey, my God. Hey.
Hey!
Do you know because Joseph loved God,
Unajua kwa sababu Yosefu alimpenda Mungu,
God would have sent earthquakes
Mungu angetuma ile mtikisiko
to ensure that Joseph is not put in prison.
ili Yosefu asiwekwe kwa prison.
Oh, God did not do that.
Mungu hakufanya hivyo.
God was waiting for an appointed time.
Mungu alikuwa anangojea wakati uliokubalika.
Ah, please listen to me.
Haleluya. Sikiza.
When the appointed time came,
Wakati uliokubalika ukifika, asubuhi.
in the morning, Joseph was a prisoner.
Asubuhi Yusufu alikuwa mfungwa.
His name was Joseph.
Jina yake iliitwa Joseph.
In the books it was recorded,
Kila kwa kitabu ni Yusufu.
this guy he has been condemned.
Huyu ni mwasi, huyu Yusufu huyu.
Mwasi mbaya.
Mwasi mbaya.
But in the evening,
Lakini jioni,
when the appointed of time of God comes,
wakati wa Mungu ulipofika,
God doesn't have to follow procedure.
hafuatagi sheria.
You know, God is amazing.
Mungu ni wa ajabu.
Asubuhi kijana ako mahabusu.
Kila asubuhi anakaba.
He is having the prisoner's clothes.
Amevaa ile kitu ya prison.
But in the evening, do you know why?
Lakini jioni, unajua kwa nini?
Because at the appointed time of God, there is a purpose.
Wakati uliokubalika wa Mungu, kuna sababu,
There is a reason why God has
Na kiboi.
A boy in the prison.
Kiboi. Kijana huko.
Anajifanyaga anapenda Mungu sana.
Anajifanya sana.
Sana sana.
Sana.
Hata tukikunywa bangi hawezi vuta.
Tukivuta yeye anakataa.
Hawezi. Anajifanyaga vile anapenda Mungu.
Ameokoka.
Aha, hata hapa kuna watu wenye wameokoka. Wameambiwa mzee akifika kiasi hii, mpeleke mganga mwingine kuaga huko Tanzania. Wewe umeokoka sana. Umeokoka. Nilikuja kukuambia ya kwamba kuna mzee mwenye aliambiwa ameokoka. But he was in the purposes of God.
Lakini alikuwa kwa kusudi la Mungu.
Ukijua that you are in the purposes of God,
Ukijua uko kwa kusudi la Mungu,
you will not even listen to them. You will tell them, please talk.
hautawasikiza. Talk tu, ongea.
Finish talking.
Maliza kuongea.
I am in the purposes of God.
Niko katika kusudi la Mungu.
My God is coming.
Mungu anakuja.
And when he comes, everybody must say, this is the hand of the Lord.
Na akifika, kila mtu atasema, huu ni mkono wa Bwana.
This must be the finger of God.
Hiki ni kidole cha Bwana. Haleluya. Ai.
They invite Joseph and he comes.
Wakaita Yosefu na akaja.
Anaambia enda ukamnyoe, anyolewe na akatwe hizo vidole.
Endeni
Anakuja na Mungu wake. Anajua he has waited on God.
Amengojea Mungu.
Anaambiwa hapa kuna ndoto. Nilisikia unatafsiri ndoto. Anamwambia sio mimi. Look at this servant of God. Sio mimi. Ni Mungu aliye ndani yangu. Akasema basi sema. Alipotafsiri ndoto, appointed time of God.
Yes. Wakati wa Mungu kai.
My goodness. Mungu anafanya madhogodhanio ingine unajiuliza ni wewe?
Wow.
There must be you.
Lazima ni wewe.
Anaita watu wote anawauliza, among you, mumesikia tafsiri ya ndoto?
Kati yenu. Umesikia tafsiri?
Who can implement the suggestions from this young boy?
Nani ana uwezo wa kufanya hicho ambacho kijana amesema?
Na Mungu anapatia watu uoga. Wanasema mimi nimefanya project management lakini hiyo hapana. Mfalme anasema basi mwenye ametafsiri wacha apewe hiyo kazi.
Hallelujah.
Let him implement the project.
Wacha afanye hiyo project.
I know he doesn't have any training in project management, but because my appointed time has come.
Anajulikana hayuko na training. Lakini kwa sababu wakati uliokubalika umefika.
Alafu anasema he will be under me. Mungu anafanya mambo ingine, it must be him. There is nobody else who will be above him. He will be under me.
Chini tu ya mfalme peke yake.
Remove the clothes from prison.
Toeni hizi nguo za maprisona.
Hey, give him good clothes of a princess.
Avae kama mtoto wa mfalme. Kitu kama hiyo.
Na mapete.
Na zile ma bling bling.
Alafu apewe farasi.
Ma bling bling ndio zinakuwa za kifalme.
After that, ikasemekana huyu Mungu wake is a protocol breaker.
Haleluya. Ikasemekana Mungu wa Yusufu anavunjaga sheria.
He is a foreigner.
Huyu ni mgeni
How does he become a leader in this place?
amekuja kuongoza Misri.
For that reason, let us give him a new name.
Kwa sababu hiyo apewe jina mpya.
At the appointed time of God, you have been called a debtor.
Wakati uliokubalika wa Mungu, umeitwa mambo mabaya,
There will be change of name.
kutabadilishwa jina.
Imagine mtu mwenye anaona watu wanatoroka juu ya madeni. When the appointed time of God comes,
Wakati wa Mungu ukifika,
your name is translated.
jina yako itabadilishwa.
The guy is given a new name.
Anaitwa jina mpya.
And then he's told, anakaa mtu anaweza oa.
Na anaambiwa anahitaji mke.
Aletewe mrembo. Wewe. You know, I was trying to study, are these things taking place in phases?
Haya mambo yanatendeka kwa wakati yote.
Hapana. They took place at the same time.
Yalifanyika kwa wakati mmoja yote.
You have waited on God.
Kwa hiyo umemngojea Mungu, unaomba Mungu,
You have prayed to God. You have offered sacrifices.
umetoa.
Venye nimelia ama nimeenda kwa mlima.
Na vyenye nimelia.
The problem is that you cannot manipulate God
Huwezi fanyia Mungu triki.
to do what is not in his will.
Uweze kufanya afanye kile ambacho hakiko katika mapenzi yake.
I want to repeat again.
Narudia.
You cannot manipulate God.
Huwezi fanyia Mungu ujanja.
You cannot manipulate God with your tears.
Huwezi janjia Mungu.
You cannot manipulate God with your sacrifices.
Hauwezi mjanjia Mungu na sadaka zako.
You cannot manipulate God with anything.
Huwezi mjanjia Mungu na chochote.
God has to wait for the appointed time.
Mungu lazima angojee wakati uliokubalika.
When I look at some of you, your appointed time is coming.
Akiwaangalia, wakati wako uliokubalika umefika.
It is not going to take long.
Haitachukua muda mrefu.
It is coming very soon.
Anakuja haraka.
If you believe it, say amen. Jehovah is coming.
Amen.
God is coming that he may advertise you and say,
Mungu anakuja ili akutangaze aseme, huyu amekuwa mtumishi wangu.
this has been my servant. This has been my servant.
Huyu amekuwa mtumishi wangu.
He has been waiting for me.
Amekuwa akiningojea.
Everything has got a set time.
Na kila kitu kina wakati uliopangwa.
The Bible says in the book of Isaiah 60 verse 22,
Biblia inasema Isaya 60:22,
the least of you will become 1,000.
mmoja wenu atakuwa 1000
The smallest a mighty nation.
na yule mdogo atakuwa taifa kubwa.
I am the Lord.
Yeye ni Mungu.
In its time, I will do it swiftly.
Kwa wakati wake atailifanya kwa utamu.
He will do it easily.
Ataifanya kwa wepesi.
We believe in a mighty God.
Amen.
We believe in a powerful God.
Tunamwamini Mungu mwenye uwezo.
We believe in a faithful God.
Tunamwamini Mungu mwenye mwaminifu.
Whatever he has said in his word, he will when he shall be found.
Kile ambacho amesema. Shida hajasema utampata lini.
I will repeat again.
Yes.
He has said in his word, seek me and you will find me.
Anasema kwa neno lake, nitafute na utanipata.
The challenge is, he has not said when shall he be found.
Challenge ni hajasema atapatikana lini.
He has said, pray and it shall be given unto you.
Anasema omba na utapewa.
The challenge is, he has not said when shall he give you the answers of your prayer.
Challenge na changamoto ni hajakwambia atakujibu lini maombi yako.
However, he has an appointed time.
Hata hivyo ana wakati uliokubalika.
He is coming.
Anakuja.
And when he comes, we shall read about you.
Na akifika tutasoma habari zako.
And all of us shall put our confidence in your God.
Na sisi tutamwangalia Mungu wako tumwamini.
Amen. Please repeat that again.
Amen. Na sisi tutamwangalia Mungu wako tumwamini.
Yeah. Tuseme, I want to be, I want, mimi nataka Mungu wa huyu dada.
Mimi nataka Mungu wa huyu Mama Saisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Appointed time is coming.
Wakati wa Mungu.
Appointed time for your business is coming.
Wakati wa Mungu.
Appointed time for your family is coming.
Wakati wa Mungu wa jamii yako.
Appointed time for your ministry is coming.
Wakati wa Mungu wa huduma yako.
Appointed time for your spiritual life is coming.
Wakati wa Mungu wa kiroho.
Appointed time for everything is coming.
Wakati wa Mungu wa kila kitu.
It is just a matter of time.
Ni wakati uliokubalika tu. Amen.
I know you have fought many battles.
Anajua umepigana vita vingi.
Yeah. Like the Shunammite woman.
Kama ule mwanamke wa Shunemu.
Like the Shunammite woman.
Kama ule mwanamke wa Shunemu.
When the appointed time of God comes,
Wakati wa Mungu ukifika,
every hindrance will be laid down.
kila kitu kitabaa.
Please don't be like Martha.
Usikuwe kama Martha.
When she sees Jesus and tells Jesus, even now I know.
Wakati anaona Yesu, anamwambia Yesu, hata sasa najua.
All of a sudden she remembers, Lazaro ako kwa kaburi.
Akakumbuka.
The faith goes down and tells Jesus, I know he will resurrect when others will resurrect.
Imani ikaenda chini. Akamwambia Yesu, anajua atafufuka wakati wa siku ya mwisho.
I am not waiting for any miracle.
Singojei muujiza wowote.
But Jesus looks at her and says, I
Yesu anamwangalia,
I am talking about now.
Anaongea sasa.
Please let us stand in faith.
Simama katika imani.
Let us stand in faith that when God goes around the world,
Tusimame katika imani. Wakati Mungu anazunguka duniani,
He comes and finds you that you cannot release the grip.
Anakuja anakuta hauwezi achilia.
Eh, hawezi achilia. Your grip is so tight on him.
Umeshikilia kabisa imani yako kwake.
You are telling him, "I know you are coming for my issue.
Unasema najua unakuja kwa shida yangu.
My name will be changed.
Jina langu litabadilika.
My situation will be changed."
Hali yangu itabadilika.
Because you are true to your word.
Kwa sababu wewe ni mwaminifu kwa neno lako.
When you prayed, When you pray, He heard.
Ukiomba, kama uliomba, alisikia.
He heard.
Alisikia.
What we are waiting for, it is manifestation in the physical world.
Kile tunangojea ni madhihirisho katika ulimwengu wa leo.
I want to stop there.
Watasimamia hapo.
And may the Lord bless you.
Na Mungu awabariki. Amen. Piga makofi mazuri. Amen. Amen. God bless you. Amen. We? Amen.